Mzee, uko tayari? Leo utaona muujiza. You get your miracle. Umehama? Kwani umehama kwenye umetoka?
Na Waislamu. Mimi ni Msomali mokoka. Mimi ni Sheikh mokoka katika jina la Yesu, Pastor Ibrahim.
Wewe ni pastor?
Mimi naitwa Pastor Ibrahim.
Ulikuwa Muislamu?
Mimi nilikuwa Muislamu. Mimi nilikuwa sheikh ya msikiti.
Sheikh.
Sheikh ya msikiti. Nilikuwa naongoza msikiti 14 Somalia. Sijahubiriwa na kanisa yoyote. Yesu akanitokezea ndani ya msikiti 2000. Akanishika hivi akanimwambia, toka mahali ulipo, tafuta kanisa ya kiroho. Nikatetemeka, nikaona mwangaza, nikaona nuru. Akasimama mbele yangu hivi.
Sasa Waislamu wanakutaka wanataka kufanya nini?
Waislamu sasa, since I convert with my family 2000, wakachinja mtoto yangu ya kwanza, my first born 2011, my second born wakachinja 2013, mtoto ya mwisho wakachinja 2014.
Wakachinja.
Mimi Pastor Ibrahim wakanikamata, wakanifunga na nyororo kwa miti siku 3 bila kukula na kukunya, 3 days. Wakaniweka kisu hapa, Allahu Akbar, takbir takbir, chinja mkafiri, kata mkafiri, kisu akaniingia hapa. Wakasema sasa leo nafasi ni yako, chagua. Ukisema mambo ya Yesu hapa leo tutakuchinja na tutakuchoma. Akasema chagua. Nikamwambia mimi nimechagua Yesu. Mimi siwezi fananisha Yesu na mwingine. Nikamwambia hawa, mimi nitaita Mungu ya kweli, Baba ya Abraham, Yakubu na Isaka, na Mungu leo atanitikia. Wakanifunga na nyororo, mchungaji, nimekalishwa kwa moto hivi, nikaungua uchi. Akasema chagua.
Hawa watu wanyama kweli.
Akasema chagua, Bishop
Kama unataka Yesu ama unataka hey.
Mohammed. Bishop akasema sasa chagua. Nikamwambia mimi, nikamwambia sikia, Quran verse 6, Suratul Amma, Muhammad anasema yeye hana makao yoyote ya kupeleka watu.
Hana makao ya kupeleka.
Hana makao yoyote ya kupeleka watu.
Sawa, twende.
Nikamwambia mimi leo niko na baba ambaye ako na makao katika nyumba ya baba yake ambaye ni Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Nikamwambia fanya uwezo yako, lakini naishi kwa neema ya Yesu.
Good.
Wakati ya mwisho akasema wekeni chuma kwa moto. Akaweka chuma kwa moto, akanichoma mara 7. I really bring the real testimony. Chuma 7.
Wanachoma.
Akaniweka chuma 7 mara 7. Akanichoma mara 7.
Ndio ukane Yesu.
Nitukane Yesu. Akanichoma mara 7. Wakati ya mwisho akasema sasa fungeni na nyororo, tutupe yeye kwa hii moto. Akasema angalia hii moto. Nikamwambia ninaona. Akasema nitakutupa kwa hii moto, mimi naenda mbinguni na jina yako. Anasema naenda kulete kuni. Ebu ita Yesu yako. Huyu Yesu ita tuone kama ataweza. Kasema Baba mtakatifu, takatifu, wewe ndio Alfa na Omega. Baba, sitafananisha wewe na mwingine. Baba, wakasema ita Yesu. Baba, jioni ya leo onesha hao muujiza wakujue wewe ndio mwanzo na mwisho. Nimekuita kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bishop, wakati nimesema amen, Sheikh anaitwa Salat akaenda kushika kuni hivi. Wakati Sheikh ameshika kuni hivi, Bishop, nyoka kayasia akatoka ndani ya kuni na akauma ile Sheikh. Sheikh akakufa hapa.
Na wewe ukasimama.
Bible inasema adui yako alikuja njia moja na wakatawanyika njia 7.
Kabisa.
Nikasema the power of God. Kati yao moja akakuja kwangu, akanifungulia nyororo, akanipatia glasi ya maji, akasema potea na Yesu yako mpaka siku ya mwisho.
Sasa hawana uwezo na juu yako. Nataka ujue kwamba hawana uwezo juu yako.
Hawana uwezo juu yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Keti hapa.